Do you know that unaweza barikiwa, unaweza pata baraka mingi na ukosa amani kwa familia mpaka penye unaishi, maana umebarikiwa. Unajua hii kubarikiwa pia ni inasababisha kukosa amani. Kubarikiwa inasababisha kukosa amani kabisa kwa familia, marafiki na kila mtu, sababu sana sana ikiwa watu walikuwa naona ukiteseka na ukuje ubarikiwe, utakoseshwa amani, utaitwa majina yenye hata utariji, utaitwa mganga, mchawi, mwenye uko na majini nini, watu watakukemea kabisa. Unakoseshwa amani kwa familia yenu, mpaka mandugu zako wanakuonea wivu kwa bidii yako, wamekuonea wivu, uliwanyang'anya baraka, ati wewe ndio umechukua nyota yao kwa bidii yako, yani mpaka familia inataka na wanafurahia ukiteseka. Ukiteseka wanafurahia sababu they are happy because you are suffering. Lakini ukibarikiwa, hapo ndio utaitwa majina ya ABCD mpaka Y. Sababu ya nini? Umebarikiwa. Ukibarikiwa pia ina angalia environment ya kuishi, ndio usikoseshwe amani. Ukibarikiwa, hama penye unashukiwa. Sasa wewe ulikuwa unaishi Kibera, yani mageto, unaishi kwa zile wale marafiki zako, kwa ile life ya chini. Umebarikiwa, still unaishi kwa hiyo bwana, hao watu watakutafutia mpaka hata unaweza uliwa na hao watu. Move to another different. Ndio maana unaambiwa nabii asifii kwao. Tumia hiyo message. Ukibarikiwa, vuka hapo, toka hapo, enda kwingine penye hawakujui, wanakutambua. Samana wale wenye wanakutambua watakukosesha amani, watakuongelea vibaya, huku watakunyonya. Ile siku utaishiwa, ndio watakuwa wanakuambia ulikuwa unadharau, ulikuwa unaringa sai, sababu hakuna binadamu anakuanga na raha na bahati ya mtu. Hakuna. Hakuna binadamu ako na raha na mali ya mtu na baraka za mtu. Usione hawa watu wanaishi Lavington, Kileleshwa, sijui wapi, luxury areas. Walianza wapi? Walianza kule chini, walitoka. Wangekuwa sasa wako huko, wangekuwa wamefilisika ama wengine wamekufa. Ndio maana kwa kijiji ukitajirika, kuna wale waganga wako tu tayari na wale wachawi wako tayari kukuroga ukufe sababu umebarikiwa. Kuna wale wanafamilia wako tayari kukupangia mipango mibaya ukufe, uumie ama ufilisike kwa sababu umetajirika. Kuna wale marafiki wako wanakupangia ili uvamiwe, uuawe ama ufilisike sababu umebarikiwa. Ukibarikiwa, toka kwa hiyo group, badilika kuwa mtu mpya, enda mahali papya penye mtu anakuogopa. Hata mtu akikuona hivi anasema ai, na huyu anakuogopa. Enda mahali unaogopewa, si mahali umezoelewa. Mtu amekuzoea, mtu anakuzoea mpaka anakusoma. Wanafamilia ngapi wametajirika sasa hiyo wanaumia, wametengwa na familia sababu wametajirika, wanaongelewa vibaya mpaka wamekelewa majina. Sababu ya nini? Ukitajirika ng'oka, move to another level, usibaki ile level yako, tafuta level ingine penye utasurvive. Hata samaki pia inatafuta mahali pengine kwanga ina survive, haikuangi tu mahali moja, inatafuta mahali pa kusurvive. Hata unaona kuku akianza kutaga mayai na aanze kulalia, alaliangi katikati ya hizo ile kuku wenzake, anatafuta pahali pengine. Binadamu tunafaa tuige mfano kama hizo. Ukitajirika, kubarikiwa, mwaka enda mahali pengine. Hata familia ikitaka hata nunua shamba kwingine, utakuja kuwatembelea baadaye, utakuwa unakuja kuwatembelea, lakini uko kwingine. Mtu akikuja ule huyo mchawi akikuja kutafuta, anakupata namba mteja, mteja samahani, yani mteja hapatikani. Kuna wengi mpaka mmetafutwa, Yaani kuna ule mtu ako familia yenu hataki mtu akue mbele, na hajui kwamba ukitajirika, ukifaulu maisha, umechange entire economy ya hiyo area community ya hiyo familia. Yaani akiona umepanda juu, anatafuta ngazi ya kukushukisha chini, ikiwezekana hata kuua kumaliza. Kwenye familia, familia ndizo zinarudisha economy ya nchi chini. Familia ndio inarudisha watu chini kabisa. Kwanza ukifata familia kuna mchawi, mchawi anafaa uawe. Sababu kama umetajirika, ukiwa unateseka, hakuna mtu ako na busy na wewe, hakuna. Hakuna mwenye akutaji na wewe. Ukibarikiwa ndio unakoseshwa amani, unatafutwa juu ya baraka zako na bidii yako, akili yako. Lakini hawa watu wanafurahia, hawa watu wanafurahia ukipasulia mtu kuni, uchotee mtu maji ya kupika chang'aa, Umfanyie mtu kazi chafu chafu, ukipata 100 anaona ukiteseka ndio anafurahia. Lakini ukianza kung'ara unang'aria kaburini. Uking'ara unakuwa mwendawazimu. Uking'ara unafilisika. Familia inakutoweka. Hawa wachawi wanafaa wasikize hii na warekebike. La sivyo tutaumiza. Sababu hakuna venye utakuwa unatajirika, unang'ang'ana, ukishatajirika, hao watu wanakuja kukuumiza, hao watu wanakuja kutafuta, hao watu wanakuja kumaliza vile. Sababu ya baraka zako zinakumaliza. Baraka zako mwenyewe zinakumaliza. Ukifaulu maisha, endeleza mahali kwingine. Sasa hii sasa ndio msemo iko hivyo. Hakuna haja uelimishe area, uendeleze area. Utaendeleza hao hao wenye unasaidia ndio watakuja kugeuka. Unasaidia mtoto wa mwenyewe ati oh, kusoma kusoma, akifaulu atakuona kama kitu. Akifaulu wewe ndio unaanza kupigwa vita. Unasaidia mtu sijui nini, unaanza kusaidia. Akifaulu anakusahau. Wangapi wamesomesha watoto wenyewe wamewasahau? Ingawa kuna wenye wamesomesha wako wazuri, lakini 80% wa wenye wamesaidiwa hakuna kitu. Ni madharau, matusi na makejeli. Unakejeli mtu mwenye amekusaidia, kama si yeye sijui ungekuwa wapi. Amefanya mpaka umesoma, umemaliza shule. Amefanya mpaka amekusaidia, umepata kazi, chance. Kwanza watu tunafaa tushukuru na tupee gift na tupee thanks kabla ya mapasta. Ni mtu mwenye amekusaidia kuvuka. Ulisoma kufika level fulani, umelemewa, mtu fulani akakusaidia. Akakusaidia, umevuka to another level. Mtu fulani amekusaidia, amekuunganisha, ameunganisha waya watu watu, umepata kazi, umemsahau. Kwanza hao watu ni tofauti, tutunze kabla tukipata kazi ya kwanza 10% iende kwa watu. Sio hawa mapasta wanakula wanamea vitambi. Pastor awe second opportunity. Yes. Wazazi, guardians, well wishers, hao watu ndio the first to be given 10% of their salary. Hata gift wapewe. Ndiye akiona anasema hii ni fulani alinipea. Lakini ukianza kwa dhihaki, ukianza kuwadharau wale walikusaidia kuvuka, kumbuka kuna msemo inasema usitukane mkunga ungali uzazi ungalipo. Bado unazaa unatukana mkunga, nani atakuzalisha? Nani atakuzalisha? Umetukana mkunga, nani atakuzalisha? Umetukana huyu, umemdharau mwenye amekusaidia kuvuka leo. Ukirudi chini utakuwa na aibu sana ya kurudi nyuma kwenda kumbembeleza, sababu hauna heshima na utu kwa wale wamekusaidia. Heshimu wale wamekusaidia. Ujinga mingi peleka kwenu. Pelekea mama first born, peleka huko first born. Last born peleka huko kwenu. Mama yako ndiye anajua first born. Hapa dunia kila mtu anajituma na kusaidika. Saidia mwenzako utasaidia kesho. Lift mwenzako utaliftiwa. Heshimu mwenzako utaheshimiwa. Lakini ukianza kudharau wenzako wamekusaidia lakini bado huoni kitu. Haiwezi kitu, hatiwezi saidika. Hizi baraka zinaweza kukosesha ukose amani kwa maisha yako usipojisoma na kujielewa.
Anaongea ukweli.
Vuka enda Canaan. Vuka mto Jordan, mto Jordan. Vuka mto Jordan. Utafaulu, utasaidika.
Anaongea ukweli.
Dan Mwende, Busia County.